Kazi yangu hiyo, kazi yangu hiyo.
Au pungasese.
Mtani, umekipata kibudu cha mlamba moto. Kula chuma iko. Unaujua upupu wewe? Umeipata mboga bila chumvi mtani. Tulia dawa kuingie.
Pungasese utani gani lakini huu ndugu yangu, lakini mpaka kwenye kuniwekea upupu ona ninavyotutusuka.
Wewe unajifanya unapenda utani, wewe unajifanya umechanganyikiwa. Wewe mtoto mdogo tu, hata kiganjani uenei. Mimi sitaki na watoto wasije kaniomba maziwa. Wewe mtoto mdogo tu we mtani.
Basi naomba dawa pungasese, nione huruma, hatari inatosha.
Kula chuma iko. Tulia dawa ikuingie. Mimi maji makubwa hajaribii kwa mguu mtani utazama. Mtani go. Mtani oh, mtani. Umekipata kibudu cha mlamba moto. Unaujua upupu wewe? Mtani go.
Kijumbe la dunia. Safari yapi shogangu wageni tunaingia unafunga kimlango.
Unajizima data, unajitoa fuse. Wewe hujui leo lini? Sitaki hata maneno na pungasese, nampelekea bahasha yake.
Asa pungasese mwenzako anauma tumbo toka asubuhi na mimi ndo kanituma. Yaani huu mguu wa kwako anataka huo mzigo wake nimpelekee. Yuko hoti hoti.
Cheusi cheusi, usinitafutie ubaya mimi na yule binadamu yule. Anavyojua kuongea kama jenereta lilokosa mafuta.
Asa yule hujamzoea, eh? Asa mimi nitoke huko mtu mzima na kizangu timamu nije hapa niongee uongo, eh? Yule ni ndugu yangu, tena ni zaidi. Kanituma unanyeba mimi nakuetia.
Kwanza kwenye bahasha kuna 100,000 yake tu. Nishajikatia majina yangu ya mabaki kitambo, maana namjua mbabaifu hatari. Kwa hiyo ukifikisha hii bahasha, mpe tu taarifa kwamba Kijumbe kashajikatia majina yake. Sitaki ubabaifu.
Shoga yangu mimi sio shida zangu, bahasha imefika kwa udugu wangu. Mapema sana taarifa atakupa dada. Mimi sio kimakazi.
Haya basi sawa, tutawasiliana.
Kijumbe, kijumbe, kijumbe. Haya sasa, muda ndo huu, tarehe ndo hii hapo. Chezesha maokoto yangu, sitaki ugaigai, sina muda wa kupoteza.
Jamani, wewe unaumwa wewe. Wewe umemtuma Cheusi aje kuchukua hela kwa mchezo?
Kuma ndo dudu gani bwana, nipe maokoto yangu leo, ndo toleo yangu ya kupokea.
Yaani umetoka kupishana Cheusi sasa hivi kanifuata kaniambia hivi, pungasese ndugu wangu anaumwa, hali yake mbaya, kaja nipe hicho kibahasha chake nimpelekee. Na mimi nikampa, si udugu wako.
Hivi we kijumbe mgaigai, umetuma majiagiza. Sasa Cheusi ndo anapokea maokoto. Zamu yangu kupokea leo. Wewe kijumbe, sitaki ulete babaifu, nataka pesa yangu. Mimi pesa yangu haitapeliwa wala haijawahi kutapeliwa. Jeshi la mtu mmoja analisha 100, nataka pesa yangu. Mimi nakutuma mpe pesa yangu wewe Cheusi.
Sasa mimi udugu wenu mimi niuingilie nini? Kanifuata na najua wewe udugu wako, kila kitu mnashare. Mimi nifanyeje? Nimempa.
Wewe hujui kama Cheusi mimi nataniana naye? Huo ni utani, kwa nini unampa hiyo pesa yangu jamani? Wewe kijumbe wa kalami sukule, usinitumbulie macho bwana, umenikera na kuelekwa mimi nakerekwa.
Sasa unambatia nani? Mfuate utani mtani mwenzio. Usinibatie mimi, kachukua hela kwa mtani wako. Naomba sasa msinisumbue. Kwanza majina yangu yaliyobaki nishakata, kuna ndani kwenye kibahasha cha mtani wangu kuna kila kimoja tu. Na kwenye michezo yangu sikutaki tena.
Na mimi pia sichezi tena michezo yako. Kijumbe mbabaifu, kijumbe mgaigai wewe.
Wala na wewe udugu wako.
Pisha mie. Umenikwatua la 50 kama nini?
Meno hayo.
Kitu gani? Kwani umpe Cheusi maokoto?
Na
Nataka pesa yangu.
Dada njoo taratibu. Alafu punguza makasiriko, si unanielewa? Utani unaupenda, alafu mimi naumudu. Pole.
Unaenda kupokea pesa kwa kijumbe? Wewe pesa yako ile au shobo? Punguza shobo mnuko, punguza shobo mkuyati, nataka pesa yangu jaja. Ukaka kusogea kabisa tena, mimi masuala ya utani kwenye pesa yangu sitaki. Nataka pesa yangu.
Asa shoga yangu utani utautaka. Na ndo nimeanza, si unanielewa? Pesa sikupi na cha kunifanya una futani niko nao hoti hoti. Unataka kusemaje?
Nitakuonyesha kwa nini kanga na madoadoa. Ile 100,000 alochukua, mimi naona vitu vidogo tu. Nitakuonyesha. Kama utani unaupenda, mimi utani unaufurahia. Mwanzo mwisho, mwanzo mwenga. Haya maji makubwa hajaribi kwa mguu, tazama mahiriha. Kama kutulia, subiri uone kitu ninalokufanyia.
Nenda mwana kwenda, nenda mwana kwenda. Hela ninaona ninatamba nao shoga yangu. Afu kitu kingine. Leo naomba ukae karibu maana nataka nishopoze mambo ya kuku na pilau.
Basi fanya kitu kimoja udugu wangu. Naomba basi hata nusu tu, theluthi tu, wewe chukua nusu pasu kwa pasu. Haina manyepe manyepe.
Ule upupu ulioniweka tuligana nusu kwa nusu. Maumivu tuligana nusu kwa nusu shoga yangu. Eh? Sikupi hata ferusi wala robo dada. Yaani kiufupi hela sikupi, jasho ni la kwako.
Afu natamba nalo.
Basi kaa nayo pesa, kaa nayo pesa.
Kitu gani bwana nini?
Tutaona sasa. Yaani nitakuonyesha wewe. Nakwambia nitakuchezesha ngodo bila kibwaya, mbwa mkubwa wewe.
Nenda bwana kwenda mtani, nimekweza bila vita babu upo. Ovyo.
Kama umekaa kabisa tunaona sikiliza kaka. Ila wewe.
Oi, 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 oi. Salimu kwa jina la Jamhuri ya Wizi Tanzania.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yaani ukipiga kelele na kumwaga utumbo sasa hivi hapa.
Chukua kila kitu, niachie roho yangu, tuna akili yangu.
Pita pita mtaani kwa watu hapa ni una vigi vyako nini? Oh, hii 45 45 ndo kikosi.
Mama. Mwizi!
Nakutoa macho sasa, nakutoa macho sasa hivi. Oya wewe, mimi sichekeshe.
Unaniumiza nikabidi.
Tulia wewe. Shamba.
Mimi naondoka hivi.
Leta simu yangu. Hii simu yangu.
Simu yangu jamani, iPhone yangu mwizi.
Oya oya. Tulia, mimi nasebenza wewe. Sitaki kusikia kelele yote hapo. Mimi nasebenza kila kitu, hizi mali zangu zote usovaa. Hata viatu vyangu, leta viatu vyangu. Shamba wewe. Buruza.
Vitu vyangu.
Buruza. Buruza, njoo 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 njoo. Leta na hizi kacha hizi. Hizi namwachia nani hizi? Leta cheni, leta cheni. Vua cheni haraka mwenyewe. Vua cheni yangu. Chapua wewe. Chap chap na kumwaga utumbo sasa hivi. Oya bana tano tuchekeshi hapa. Aburuza. Buruza bora wewe.
Mwizi!
Mwaego, vepe, mbona hivyo unakufa kufa? Tatizo nini? Shida nini? Emkaa chini kwanza hapa. Ushushe pumzi kwanza. Vipi, nikupe maji, nikupe Pepsi, nikupe Coca-Cola?
Yaani bora tu nikande shingo.
Kuna shida gani?
Ah, pungasese umtaa wamejua kunikaribisha. Nimepigwa roba hapo nyuma kwa mama Ajira sopo. Yaani hapo kote kunatatalika. Unajua maana kupigwa roba? Nimechukua kila kitu. Mwizi alivyokupa na akili kachukua tiwigi langu, amechukua kofia, amechukua pochi. Mimi hapa kinachonifanya nichanganyikiwe pungasese ni ile iPhone yangu. Mimi.
Umepigwa roba, nimekupiga roba. Ubaya ubwela, nimejua kukutoa jasho la meno, mbwa kabwela mnukanya wewe. Wewe si ulikuwa unajifanya unajua utani? Yaani hapa umeatimba dada. Na huu ndo mwanzo tu, huu moto zaidi ya kifuu. Ha, kisomo cha watu wazima iko unauliza na rutwitwi. Yaani mimi ndio niliyekukaba. Hakuna cha mwizi, hakuna cha jini yoyote wala kigagula yoyote aliyekukaba.
Punga sasa wewe ndio umeniumiza shingo, si ndio maana yake?
Tena ngoja nikurudishie.
Pungasese, lakini utani huo sio. Nataka vitu vyangu pungasese, nataka iPhone yangu, nataka wigi langu, nataka vitu vyangu vyote navitaka. Nataka vitu vyangu.
Kwa taarifa yako, kaa utambua kaa fahamu. Tena ngoja nikupe vidonge vyako vilivyochanganya na ndimu vikate shombo. iPhone yako nishauza, wigi nimeliuza tena kwa bei ya hasara, nimeliuza shilingi 5,000 tu. Yaani sitaka kujihangaisha. Hivyo vitu vingine ndo kama nimegawa bure. Nimwambia mapochi sijui na hiyo vitu vingine sijui kulikuwa na lipstick sijui lipstick. Nimwambia nipeni 10,000 tu. Yaani kama nimetupa. Sasa mimi na hasara gani kuuza vitu vyako wewe?
Ah, pungasese shoga yangu umenikosea, ni pungasese umenikosea kabisa. Sasa mimi nitakuwa natoka vipi pungasese kichwani nipo hivi mimi mwenye da pochi yangu, simu yangu pungasese, hata kama ndo utani basi nionee huruma, basi nirudishie hata simu. Hivyo vingine wewe utajua mwenyewe. Umeuza wapi? Twende tuone nikanyonyesha ulipouza.
Muda mchafuo sina. Hiyo nikupeleke kachukua hiyo simu vipi? Wewe ulivyokuwa unanitania. Ulichokifanya ule umeenda kuchukua pesa yangu kwa kijumbe. Yaani hapo mimi ndio nishajilipa. Muone vile miguu yake kushoto kutupu kama puto aliyobananishwa. Usintilie huruma mimi kama ngamia kaelekea kibla.
Punga
Unalo la kwako diadia. Hey, kanywe maji na pana leo ushushie kwa maumivu ya uliyoyapata.
mimi sitaki tena utani.
Mimi sitaki jamani utani. Pishe mimi. Ai, nani huyo kijumbe wetu wa mtaa? Ai, na pambe kama pambe tena ninavyokuambia, na pambe zako kama zote.
Hata usinichekeshe, mchezo umeanza na sitaki hata kukuona. Sina hata huo mpango.
Mimi sio shida zangu wala sina shida mchezo wako. Kijumbe mbabaifu mimi wa nini? Aka sio shida zangu. Na habari njema. Mimi ndo kama mjumbe wa kwenye mtaa na habari zote za mtaa ninazo mimi. Cheusi. Yaani bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, lakini sio binadamu.
Cheusi udugu wako mwenyewe unajifanya si udugu wako bega kwa bega, anatembea na mume wako. Fanya kama unaona mama yake Amina.
Unasemaje pungasese?
Tena muda huu ninavyokuambia nimewacha hapo, wanasindikizana. Fanya kama unaona wamekumbatiana hivi mama, wanashikana njia nzima, wanatamba wao.
Mama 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 mama. Hebu kwanza, hebu tulia, hebu kutoka sasa kunichanganya. Hebu achikiongea upo sahihi, swala lile utani wenu mimi kaenda kumfumua, kumbe utani wenu.
Utani kwenye mume wa mtu jamani, haihusiani na utani. Yaani hiyo habari ni ukweli, mambo live. Hakuna asiyefahamu. Tena wewe ndio umechelewa kujua. Hadi watoto wadogo kwenye mtaa wanajua kama mumeo anatembea na Cheusi. Tena pambe hatari ninavyokuambia, wapo hapo. Sio wanaenda gesti.
Unasemaje?
Mahiriha.
Wako wapi?
Unauliza na lutwitwi. Nshashomoa betri. Watajua jui. Wakabaruzane wakakatoane mchuzi. Hey.
Haya, nakuona hodari bingwa kuchukua mabwana za watu. Mtaa unaumaliza wewe mpaka umeamua umekosa vigagulo vyote. Umeamua kuhamia kwa mume wangu. Na kuona umetoka gesi na mume wangu mwepesi.
Viola, mbona sikuelewa unaongea vitu gani shoga yangu?
Mtamu eh?
Mimi nimetoka gesi wapi mimi naumwa.
Viola, mbona sikuelewi shoga yako nani? Hasidi usokosa maana, sura imekupauka. Ukose tena uko unakosa hata jelo la kalolaiti.
Hebu nisikize nikwambia Viola. Njoo taratibu. Nenda kwenye pointi, shida ni nini? Maana umekuja unaongea mume wangu sijui nini nini na nini kimeenda kimerudi. Mimi naweza nikatembea na mume wako kwa kipa alichokuwa nacho jamani.
Shida ni kwamba nimekutana na Pungasese kaniambia kwa kuona na mume wangu hivi live macho macho, mmeenda gesti. Wewe ndio unajizima data unajitoa fuse. Unajiona wewe mwendawazimu, nitakufungua leo njoo nisikia.
Nisikize Viola.
Mbaruze huyo!
Nisikize
Mbaruze huyo.
Kubwa
Anatembea na bwanako meneja ndio. Bwanako.
kuvunja meno wewe dada,
Wana mwenyewe kwa wachache hapa mjini jamani.
mume anauma, mume atia chungu.
Mbona mnakuwa hivyo lakini kwani huwa mna nini lakini?
Hey. Nitakujazia dakika hizi.
Viola, mimi siwezi kutembea na mume.
Nisikilize. Naomba uachane mume wangu.
Kutembea na mume.
Basi jamani, basi. Wewe ngoja.
Wewe, nitakuumiza, nitakuumiza wewe.
Aviola ndugu wangu, punguza hasira. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukweli ipo hivi ni kwamba mimi nilikuwa nataka tu mtaani hapa kuchangamke, kuchachuke, maana mtaa ulipoa hatari. Mimi si unajua kama ndo mjumbe kwenye mtaa. Hajamchukua mume wako, hajamchukua mtu aina yote. Basi tu nilikuwa nataka nione ugomvi wenu, nione pressure zenu. Mnaweza, mna nguvu. Udugu wangu wewe na uko vizuri, wewe ndio nimejua hasira zako.
Hebu nipishe huko, nipishe huko.
Huyu sio yukoje?
Hivi una haya wewe? Kunitoa huko, kunitoa huko barabarani utaniwa na shoga yako na nusu nini?
Utani.
Tena mnikome, mnanisikiliza? Nikome siku nitakuja kuwachanganya watu wawili wavunje, nguvu ninazo.
Mami, unaona hii chain uloikata hii? Utalipa. Mimi nilikuwa natania tu, nimekwambia ni utani, umevuta mkufu wangu wa Dubenga, umeukata.
Hey. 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 Wewe uko Dubai umeenda lini?
Lipa.
Yaani nakucheza ngono bila kibwaya Viola.
Nicheze, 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 nicheze,
Hizo rasta zako nazikata na meno nakwambia.
Kidungwe.
nicheze, nicheze.
Hizo rasta nazikata meno.
Ndio.
Takomesha na wewe.
Hilo limepigwa. Oh. Dada mshari wa hatari.
Takomesha. Takomesha na.
Bwana go bwana, mkomeshe nani? Na hii chain utailipa tu. Hii chain utailipa mkufu wangu mwenyewe Dubenga. Na wewe Cheusi ndio unasababisha. Ngoja nikuingilie huko ndani na wewe.
Nini bwana?
Ugomvi haujaisha. Udugu wangu unionavyo hapo nimetoka Kariakoo, yalopita si ndio ile tugange yajayo. Mimi naomba haya mambo ya utani yaishe. Nikaona sio baya udugu wangu kwa kuonyesha kwamba haya mambo yaishe. Mimi na wewe mtu na ndugu yake nimekununulia kijola hiki hapa tena kinachofanana na rangi yako. Mwenye mweusi, ukivaa na kijola utabaruza vipi? Kiangalie kwanza kilivyokuwa pambe.
Unavyojua kuniingiza kwenye nyavu hapo unakuja kama mtu vile. Hivi unajua pungasese umenikera ujui tu, pungasese ujui.
Ndugu yangu, mimi nimekwambia hayo yaishe. Mbona mimi nishasahau hayo? Ndio maana nimeenda Kariakoo nikasema nimchukulie kijola udugu wangu, jirani yangu mwenyewe. Cheusi, Adamshi, tusahau mambo, nimeamua kukuspoil.
Nakujua wewe. Kijua pambe hata mmoja kanapenda rangi za njano njano.
Nyie muoneni ustaki nataka kumbe mkipenda.
Sasa mbona kimechanika hapa pungasese?
Hii fashion mambo ku update, mambo vitu vina updateika mjini mjini.
Usije ukawa unajishaua kumbe umeenda lile chimbo la 3,000 3. Unajifanyaga blunt wewe.
Kama kijola changu kitaki basi naomba niondoke nacho.
Aka, pungasese shoga kitu gani?
Nyauba usieto harufu we. Kujishaua hiyo vipi kumbe unakitaka.
Udugu wangu umecheza kama pele kizuri hatari. Hapo nimekusamea shoga yangu. Alafu sasa niko pilau hapo sio nakula.
Unauliza una lutwitwi. Mimi tena kwenye mambo ya kujilimbwasa. Nipe bwana hayo makoko si pia ule jilimbwasa hapa udugu wangu.
Leo umenikosha.
Ah, iko kijola chako nacho pambe iko.
Za sasa hivi Cheusi.
Salama udugu wangu, vipi shoga yangu, mchezo umeanza hata kuniambia bila na roho mbaya wewe.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kweli alokuwa ananiambia pungasese ndo ya kweli.
Kuna mapya.
Kila siku naibiwa vijola na mtafuta mwizi wangu, kumbe mwizi wangu wewe. Ni wewe hapo Cheusi, hichi kijola changu.
Hivi una nini wewe? Yaani kila sehemu mnanichomeka, kila sehemu mnanichomeka. Mnataka kuniua au? Saa hizi unanyesa kijola changu. Wewe vijana si vinafanana. Alafu mimi kijola kaniletea udugu wangu. Si unanielewa? Hebu njoo taratibu dada.
Jamani, jamani, dada mwizi huyu, dada mwizi mpaka anajisahau kama eti kijola kimemnufuliwa na kimechanika hapa alama yake. Naomba usinichanganye. Cheusi hicho kijola changu. Na kama sijakujazia nzi kama unavyonijua, naomba kivue mapema nige kijola changu niondoke nacho.
Dada kijola sikivui, alafu leo nakutaka vizuri tu maana mmezoea kunionea. Yaani leo ushali nautaka kijola sikivui. Vijola viko viwili na kijola kaniletea udugu wangu. Mabarabarani kuzalishana kila siku kitu gani? Sivui kijola unasemaje?
Umezoea wizi wa vijola eh? Sasa ngoja leo kuonyesha kwamba wenzako wanachofanyiwaga.
Unionyeshe tuoneshane.
Sasa kijola hicho unakivua, na nataka kijola changu.
Sivui. Sivui sitaki bwana
Wewe umezoea wizi, wewe umezoea wizi, wewe umezoea wizi. Nauliza kijola cha watu leo. Hauna vijola mmepauka. Dada jamani, ningemuumiza mimi huyu.
Shogile, unajua mimi sielewelewi hiyo furaha gani uliyokuwa nayo wewe leo? Maana umenunua vijora, tumevaa sare tena tumedamsha hatari. Umekuja hapa umeniagizia mashikoro bwido. Nijilimbwase, sijaelewa elewa.
Dada utaelewa taratibu, kula udugu wangu. Si unanielewa? Yaani ndo nimeanza tajiri. Sio shida zangu. Alafu kitu kingine, sisi ndugu tunaishi vizuri. Yaani hilo nikaamua tu nikufanyie surprise nikuoneshe kwamba mimi ni mweusi lakini nina roho nyeupe. Si unanielewa? Ha.
Hujarogwa mami. Shogile, au umebaruza kwenye mshono. Ah, nimefurahi hapa. Na uwali ni mtamu.
Pambe tu.
Wewe mbona sasa ujilimbwase agiza na wewe?
Shoga yangu mimi siwezi kula wali tajiri tena. Mimi sio shida zangu. Mimi wewe yani nimekufanyia surprise wewe uenjoy. Hebu naomba mletee na afia. Mletee juisi.
Afya kubwa.
Utakabwa dada.
Niletee kubwa.
Kula dada, jiachie jilimbwase.
Chap chapa sana kisha naye mhudumu kitu gani usiangalie muone miguu yake kushoto kutupu, uvivu tu.
Kula udugu wangu. Acha we, tamu eh?
Mami, ngoma baruza kwenye mshono.
We.
Umeweza bila nguvu mami.
Hatari. Mimi ndo Cheusi, ukisikia mwingine photocopy. Sasa udugu wangu, gazeti news sasa ndo linakuja. Tunamaliza kama chizi. Hapo shoga yangu iko chakula unakilipia. Sasa tunaelewana mwali wangu? Ha. Iko chakula unakilipia, hiyo juisi unailipia na nauli ya kurudi nyumbani. Utajua na request vipi.
Sitaki kuamini Cheusi.
Ha.
Unataka kuniambia huu ni utani?
Ha? Asa kumbe vipi? Jambo linapoa vipi? Eh? Umenijua kuniweka kwenye nyavu, umenipiga mapigo yani matakatifu. Hapo ndo tunakuja, yani ndio hivyo.
Hivyo shangigi mstaafu, utani gani sasa huu? Mimi sina hapa, sina hapa, sina hela nyumbani. Usitaki kuleta mambo meusi. Usitaki kuleta mambo meusi kabisa, sina hela mimi. Umeniambia hapa umenitoa out nije kujilimbwasa, kwa hiyo ulipa pale mamangu. Na mimi
Na ninavyojua ungaa usipobakwa leo basi unaosha vyombo unasafisha wewe, nani leo nahisi nyumbani nakuona kesho.
uwe Cheusi wewe.
Nimebaruka wapi?
Emlipa hela pale kwa mama mgawa.
Nilipela eh?
Lipa, mimi siye kaenda kubaka wa mshenzi mshenzinyo.
Kubako leo lazima ubakwe. Yaani utani ulikuwa unautaka na ulikuwa yaani mimi ndo nilikuwa na umudu na nimemaliza kama chizi, imeisha hiyo.
Nini? Wewe njoo ulipe hela yako.
Wewe kitu gani? Hebu niache.
Njoo ulipe hela. Mtani hujanikomoa, yaani hujanishtua hata mshipakalio. Kama anataka kunibaka mama muuza chakula hapa, wacha tu anibake. Ngoja nijilimbwase hapa wewe, nishibe vizuri aje kunibaka vizuri. Wewe mama muuza, ngoja nishibe hapa uje kunibaka. Mbakaji go.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta We jamani